Nuru Okanga na nimesikia saa hii ameshikwa na maaskari wako private, wako na Seferian, wakamweka kwa gari ya private. Unfortunately wabunge hatukuwa around juu hatungekubali ya kwamba mtu anashikwa na private car. Inasemekana ati number plate ilikuwa twisted, ati number plate haikuwa inaonekana vizuri. Hii hao ni wakora. Tunataka kusema ya kwamba wakati kama huu polisi akuwe na uniform wakati yako kazi. Huyo mwingine anashika mtu wakati haonekani, anakuja na gari number plate twisted, huyo ni mshukiwa. Kwa hivyo tunaomba viongozi wetu Babu Owino, watu kama Raila na wengine wote wajaribu na waongee, watusaidie kutafuta Nuru Okanga mahali amepelekwa, sababu hajapelekwa polisi ya hapa. Tumeenda hapa kwetu Soweto na kuna watu wameenda matopeni, hayuko huko. So tunataka tusaidiwe na OCS. Tumeongea na yeye hapa, alikuwa hapa na akatuambia hajatumana. Kwa hivyo wenye wameshika Okanga mfanye vizuri, muachilie Okanga, muache kututishia. Sisi tunafanya
Haraka bwana, wasituuzie uoga bwana.
Wasituzie uoga, sababu sisi tunajua haki zetu na tunajua ukweli na tunajua umbaya. Kwa hivyo tunatarajia by kesho, kabla asubuhi ya leo ifike kesho, tusikie Okanga ameachiliwa. Asanteni.
Mbona polisi wameamua kuchukua Nuru saa hii? Nuru ameanza kuongea kitambo sana, wakati tukiwa campaign 2022. Mbona polisi wako chukua Nuru kitambo? Mbona saa hii wanataka kutuuzia uoga? Nuru amefanyia nini polisi ama Ruto? Si Nuru anaongea ukweli? Na Nuru anatetea mwananchi wa kawaida kama mimi na mwingine mwenye anafinyiliwa kununua unga shilingi 250. Serikali hamtatuuzia uoga na hatutanunua. Mkitaka kuua, ua tu. Hata Moi hayuko, alikuwa dikteta na hayuko, alienda. Huyu mtu anaitwa Mwai Kibaki aliibia Raila watu wakufa wengi sana, na pia yeye ameenda hayuko. So mkitaka kutumaliza tumalize. Shika hata mtu enda pe sumu akufe. Punguza wafuasi wa Raila Odinga na wataisha. Tuko wengi sana hii Kenya. Tuko wengi sana. Mnaweza kujia moja, mbili, tatu Jacaranda peke yake, lakini hamjaenda Kenya yote, hamjatembea Kenya yote. Wakenya wanaumia. Hata mtu mwenye si mfuasi wa Raila Odinga bado anaumia, analia. Ni vile hawezi ongea, lakini anaumia. Nuru amefanyia nini serikali hii Kenya? Kwani kuongea ni makosa? Si unaweza ongea vile roho yako inakwambia kuna maneno ina baya. Kama mmeamua kutumaliza, ua. Kama mnataka kuua, ua. Chukua, kama ni mwingine chukua tena, enda nyonga. Sababu kama ni makosa alikuwa nayo mngemshika kitambo. Mbona saa hii? Mbona saa hii wakati Kenya iko na msukosuko ya maandamano? Sio Nuru aliambia Wakenya waandamane, ni Raila. Simshike Raila kwanza. Mungeanza na Raila awekwe ndani, ndio mkuje sisi watu wa chini wadogo wadogo. Tutajua sasa kama King yako ndani, si pia sisi tutakuwa ndani. Lakini mbona mnaacha huyo fish kubwa, mnakuja sisi wadogo? Hiyo ni uoga mnatuuzia na hatutanunua. Mkitaka fanye vile mtaona. Hii maisha ya saa hii hata mwananchi unaweza sema afadhali ukufe sasa. Ukufe utoke kwa hii nchi, wenye watabaki waumie, wavumilie kuumia. Lakini saa hii mimi nikinyongwa, mimi nitasema asante Mungu. Nikinyongwa nitasema asante. Maisha imekuwa ngumu. Hata kupanda gari ya 20 bob, huna 20 bob. Alafu ukiongea mtu anakuambia twende, twende, tunaenda wapi? Jambo la pili, hii mabishop anaambia Raila ati afanye nini? Aache maandamano ya nini? Kina Ole Sapit alikuwa wapi ile siku alitangaza? Hii mabishop walikuwa ile siku walitangaza matokeo yenye si halali, walikuwa ndani yake ya Bomas. Sasa hiyo watatuambia nini? Ni heri tusikize mlevi ama mwenda wazimu kuliko bishop. Bishop ni fake sana nchi. Wanataka pesa. Na vile wameshiba ndio wanataka kufanya vile hii vitu wanasema. Monday maandamano iko kama kawaida.
Hata mumalize sisi wote hapa Jacaranda, maandamano itakuwa. Si Jacaranda peke yake inaandamana, Kenya mzima. Maandamano itakuwa Monday na tutaenda sisi wote town.
Wote.
Tutaenda town na tutaandamana. Na sisi tunaandamana kwa njia ya amani. Tulisikia Kimani Ichung'wah akisema ataleta goons waharibu maandamano yetu.
Walete.
Ile unasikia watu wanaibiwa, watu wanaingiliwa, watu wanachoma nini, hawa sio wafuasi wa Azimio. Sisi wafuasi wa Azimio tunaandamana kwa amani. Lakini polisi akitupia tear gas, pia sisi tunakasirika.
Back to sender.
Lazima hata huyo polisi ukimpiga mawe atakasirika. Pia ni mwanadamu kama sisi. Umenipiga tear gas, wewe unataka nikusalamie na umenipiga tear gas, lazima nitakasirika. Na kukasirika kwangu nitafanya kitu yenye wewe utafurahia. Tafadhali Mheshimiwa Ruto, ambia polisi watulie, tufanye maandamano ya amani. Kama ni maandamano tufanye ya amani. Na kama unataka maandamano ya fujo basi waambie wakuje watupige tear gas tufanye ya fujo. Lakini maandamano yetu ni amani. Ya amani, amani, amani tu. Raila Odinga, Monday, Thursday, usirudi nyuma. Tuko na wewe. Kama kuisha tutaisha. Lakini hatuwezi isha wote. Hata UDA wenyewe pia wamechoka. Ni vile hawana nguvu ya kutoka nje. Sisi tuliamua kwamba ni kubaya. Tulijua kitambo vile Ruto aliapishwa tukajua ni kubaya. Tukajifunga mshipi. Tukasema kama ni maandamano tutaenda. Kama ni kulala njaa tutalala. Kama ni kufungwa tutafungwa. Kama ni kunyongwa tutanyongwa. Waachilie Nuru Maloba Okanga.
Yes.
Na mimi nataka kuomba wabunge, tukianza na Babu Owino, Aladwa, waambie Raila Odinga express Nuru Maloba Okanga lazima aachiliwe. Huyo ni mwananchi wa chini sana. Serikali ikitaka kushika, anza na Raila Odinga. Enda na Martha Karua, enda Kalonzo, wachana na sisi. Sisi ni wanyonge. Sisi ni watu wadogo sana, unatuuliza nini? Sisi ni unga tunauliza, so ushukishe unga, tutulie. Hata ukataka kufungua saba na ushukishe unga, hasira itaisha. Unga iko 250, saba ufungui. IBC unachukua akina Chebukati saba. Alafu school fees ndio hiyo. Tuko na watoto.
Kondom ni 50.
Hapana. Hapana, tumalize tu kama unataka tumaliza. Tumalize. Ukishika nyonga, ukishika nyonga, ukishika nyonga, asirudi. Lakini kama utatushika tena turudi, bado tutaimba wimbo ni ule ule.
Ati mmoja wetu na akiwa Mluhya kama mimi, mtu mwenye anatetea nchi ya Kenya na wananchi wote, Bwana Nuru Okanga.
Asanteni sana.
Sisi tunaomba mtu mwenye amechukua Nuru, tunaomba kwa roho safi, mwenye amechukua Nuru. Hatujui kama ni DCI, hatujui kama ni maaskari,